Tunaangalia kufaulu na kufeli kwa show ya Diamond ambayo ameifanya London pamoja na mji mwingine wa Manchester. So tunataka tuangalie ni kwa namna gani ambavyo Diamond pengine amefeli ama amefanikiwa, na kama amefanikiwa, amefanikiwa kwa kiasi gani. So hii itatupa picha nzuri kabisa kuweza kufahamu kwamba tuna aina gani ya wasanii, kwamba mziki wetu wa Bongo Flava umezalisha wasanii wa aina gani. So mziki wetu umezalisha local artist ama international artist. So tunapozungumza local artist na international artist, unatakiwa uelewe. So watu wengine wakisikia neno local wanadhani kwamba huyu ni msanii mdogo, na wakisikia labda international artist ndio wanasikia labda ndio ni msanii mkubwa sana. Haya ni maneno ambayo yana tofauti, lakini pia mtu akisema kwamba msanii fulani ni local haimaanishi kwamba ni msanii mdogo. Tunaposema international artist amevuka mipaka ya aina gani? Na ndio maana kuna tafsiri nyingi sana ambazo zinatumika. Unaweza kuambiwa kwamba upo dunia ya tatu ama upo ulimwengu wa tatu. So uko wapi? Uko Afrika. Afrika inafahamika kama ni dunia ya ulimwengu wa tatu. Umeona? Kwa hiyo unaposikia pia local ni msanii ambaye amevuka mipaka gani ya mziki wake kusikika. Mara nyingi international artist ni wasanii ambao wanauza mziki dunia nzima, lakini haimaanishi kwamba local ni msanii ambaye ni msanii mdogo sana. Kwa hiyo wasanii wengi wa Afrika ni local artist. Hata Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni local artist, bado hajafika zile level za international. So tukizungumzia international artist tunatakiwa tumcompare na msanii gani? Ili Diamond afike level za kusema kwamba ni international artist, tunatakiwa tumcompare na msanii gani? Tunatakiwa tuwacompare na wale wasanii ambao wanauza mziki dunia nzima. So tunaweza tukamcompare labda Diamond, labda tumcompare labda na Rihanna. So tumcompare labda na Drake. So hapo ndo tunakuja kugundua kwamba Diamond katika level hizi yeye ni local, hawa wasanii ambao nimewataja ni international kwa sababu wao wamefanikiwa kuuza mziki dunia nzima. So ukianza kuwazungumzia upati tabu. Sasa ili tuweze kufahamu kwamba Diamond ameweza kufanikiwa katika show yake ambayo amefanya London pamoja na mji mwingine wa Manchester, amefanikiwa kwa kiasi gani? So lazima tuangalie mziki wa Diamond umeweza kuvuka mipaka kiasi gani. Ni mziki wa international ama ni mziki wa local? So tukifahamu hilo ndo tutakugundua kwamba Diamond ni kwa kiasi gani ameweza kufanikiwa. So ukija hapa nyumbani, watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba pengine Diamond amefeli. Wameshindwa kusahau kwamba mziki wa Diamond walaji wake ni walaji wa international ama ni local, na Diamond ni msanii gani, ni local ama international artist? So watu wengi hapa nyumbani wamekuwa wakimkosoa sana Diamond na kuona kwamba ni msanii ambaye pengine hajafanya vizuri katika hizo show. So wana compare na wasanii wengine ambao wamewahi kufanya show pale London, wamewahi kufanya show pale Manchester, wamejaza kwenye arena kubwa, viwanja vya mipira wameweza kujaza. So wanataka wamcompare Diamond na wasanii wa namna hiyo ambao wao wanawafahamu. So unakuja kumcompare Diamond na msanii wa international ambaye mziki wake umeweza kuuza, unauza dunia nzima. Huwezi ukamcompare na Diamond, lakini kwa uwezo wake Diamond na level yake ya kimziki na anavyoendelea kujitahidi katika kufika level fulani, tunasema kwamba Diamond ameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kuna target zake ambazo yeye amekuwa akizitamani kuzifikia, kadri siku zinavyozidi kwenda amekuwa akizifikia. So tuombe Mungu, kama Mungu atampa muda mrefu wa kuishi Diamond duniani, basi akiwa na ile ile power na energy ya kuweza kufanya mambo yake yaweze kufanikiwa, basi tunaweza tukaweza kumuona kwamba Diamond ni msanii wa viwango vikubwa, na tukaacha kumnyoshea vidole, kumzodoa zodoa, tukampa kongole zake kwamba da, huyu jamaa ni mtu ambaye anafanya vizuri. Sasa watu wamekuwa wakimshindanisha Diamond ama wakimlinganisha na wasanii labda kutoka Niger. Wanataka waone kama Diamond anajaza arena kama vile alivyofanya Burna Boy, Wizkid, kama Rema. Sasa ili uweze kumlinganisha Diamond na wasanii hao, unatakiwa uweze kuelewa kwamba Diamond anatumia lugha gani katika mziki wake. Japo tunasema kwamba mziki una lugha moja, tunasema music language are the same, yaani kwamba tunatofautiana lugha, taifa na taifa, bara na bara, unaelewa, tunatofautiana lugha, lakini mziki unatuunganisha kwa sababu mziki lugha yake ni moja. Wewe unaweza kaimba Kihindi, wewe unaweza kaimba Lingala, huyu anaimba akaimba Kiswahili, huyu mwingine akaweza kaimba English, whatever, Italians, yani vyovyote vile mtu ambavyo atavyoimba, lakini tunaunganishwa na lugha moja. Na lugha ya mziki tunasema music language ni melody.
Melody ndio lugha ya muziki, na ndio maana unaona kwamba unaweza ukapenda nyimbo ya Kihindi, yani uelewi zile lyrics zake zinamaanisha nini, kwa sababu mtu ametumia Kihindu. Pia unaweza ukapenda labda Lingala, muziki kutoka Kongo huko, mtu ameimba Kilingala, uelewi chochote kilichozungumza, zile lyrics hauzielewi kabisa, lakini unapenda ile melody na unajikuta kwamba unaushika ule muziki na unaweza kuuimba. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba language ya music ni ile melody. So tuelekee tuangalie muziki wetu wa Bongo Flava una melody gani? Je, melody yake inapendwa? So melody ya muziki wetu ndo language ambayo inatutambulisha huko nje. Unaweza kusema kwamba wasanii wa Nigeria wanatumia Kiingereza au sio, wanatumia English. Kuna nyimbo zao nyingi sana, japo wanaweka pale Kiyoruba na zile lugha zao za ndani, lakini mara nyingi sana wanatumia lugha ya Kimalikia au sio, wanatema yai na wako vizuri of course. Sasa watu wanasema kwamba labda muziki wao unafanya vizuri na wasanii wao wanapendwa, wanaweza kujaza kwenye hizo arena, show zao zinakuwa ni kubwa, hata maandalizi yao basi yanakuwa ni maandalizi ambayo yanafanyika katika ukubwa ukilinganisha na wasanii ambao wanatoka huko nyumbani. Kwa hiyo watu wanasema wasanii wa Nigeria ni wanafanya vizuri. Sasa tunatakiwa tuangalie, japo wanatumia Kiingereza kuna nyimbo zao, lakini je, melody zao ziko vipi? Tunakuja kutambua kwamba Wanaija wana melody kali sana kutuzidi. Na siku zote wamekuwa wakifanya vizuri kuanzia kwenye beats hadi melody. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba mziki wa Naija na wasanii wake wanakuwa wanafanya katika hali ya ukubwa, sio kwa sababu wanatumia lugha ya Kiingereza, ni kwa sababu melody wanazotumia ni nzuri. Na ndio maana leo utakuta kwamba mtu kama Shah Rukh Khan, so ni msanii ambaye anapendwa, japo ni mtu ambaye tunasema lips singer, ni wale ambao wanafuatisha wanachezesha lips kulingana na mziki ambao unapigwa nyuma, lakini zile nyimbo zao ni nyimbo ambazo zinapendwa kwa sababu ya melody, sio kwa sababu ya zile lyrics ambazo zimetumiwa mle ndani, kwa sababu huku Bongo hatuelewi lyrics za Kihindu ziko vipi, kwa sababu hatujui Kihindu, lakini unakuta kwamba ni mziki ambao tumeupenda na tumevutiwa nao. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba mziki unatambulishwa kwa lugha moja tu, na hiyo lugha ni melody. Sasa tutakuja kujiuliza, melody za Bongo kwenye Bongo Flava, je, zinavutia mataifa mengine? Hata huko Diamond alikoenda, je, melody yake watu wanaelewa, wanapenda ile melody japo hawaelewi kile kitu ambacho kimeimba mule ndani? Je, melody inawagusa na wanapenda kusikiliza? Kwa hiyo hata kwa ile nyomi ambayo wewe unaiona ndogo ambayo Diamond ameipata pale London na Manchester, unaweza kuona ni watu wadogo sana, lakini kwa kiasi kubwa Diamond ameweza kufanikiwa kwa sababu ameweza kuiburudisha azila nyingine ambayo haielewi Kiswahili kwa katika mapana haya ambayo sisi Waswahili wenyewe tunakielewa Kiswahili pamoja na lyrics zetu, lakini ameweza kuwakusanya na akapiga show, watu wakaenjoy, wakafly. Yani watu, wewe unaona ni nyomi ndogo, unaona ni watu wachache, sio hata kama watu wangekuwa 500, watu wangekuwa 1000, ni wengi sana kwa aina ya muziki ambao wanaimba Diamond, yani kwa melody ambayo Bongo Flava inatoa, kupata wale watu ambao Diamond amewapata ni wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri kwamba labda Diamond amefeli. Amefeli unamlinganisha na nani? Lakini Diamond amefanikiwa kama Diamond ukimchukua kama yeye ambavyo namna ambavyo amekuwa akipiga hatua. So hata ukirudi hapa nyumbani, sidhani kama kuna msanii mwingine ambaye anaweza akafanya show katika namna ya ukubwa huu ambao Diamond amefanya hapo London pamoja na Manchester. So jamaa amejitahidi sana. So ukitaka kumpima, angalia unampima katika ukubwa gani. So wewe ukimpima Diamond leo na Burna Boy, so ukimpima Diamond leo na Wizkid, ukimpima Diamond pamoja na Davido, unaweza kusema kwamba wapo kwenye level moja. So katika level ya kuwakilisha mziki, katika level ya kuitumia melody na kuitumia lugha ya mziki, so kuna namna fulani hivi hao wasanii, hatuongei unafiki, wamemwacha Diamond. So hatuzungumzie mafanikio ya kipesa. Maybe kuna mafanikio ya kipesa wanaweza wako sawa kama Diamond amewapita, lakini katika namna fulani hivi ya kupromote mziki, melody ambazo wanatumia, so wametuacha mbali. Hata akiwemo Diamond pia mwenyewe ameachwa, na ndio maana unaona ni washikaji ambao wanakubalika. Ni rahisi Burna Boy leo akaenda UK akafanya show, ni rahisi Burna Boy leo akaenda French akafanya show. Mfano mzuri ni wasanii wa Kongo. Mfano leo Koffi Olomide, au sio, Koffi mzee wetu. So hapa kibongo bongo unaweza kumchukulia poa. So Diamond akipiga show huku na Koffi akipiga show huku, of course Diamond atakuwa na watu wengi sana. Lakini huyu so hapo unaweza kumpima labda Koffi kwa Diamond kwa hapa Bongo, Koffi ni mdogo, lakini ukimchukua Koffi ukimpeleka French, ukimpeleka Ufaransa kule, kwa sababu kuna namna fulani wa French pamoja na Congo kuna melody fulani hivi ambazo zinashabiana, utakuta Koffi atapiga show kali sana na atajaza kuliko Diamond. So tunavyolinganisha msanii huyu ni mdogo ama msanii huyu kafanya show hajafanikiwa, tuangalie show amefanya sehemu gani. So kwa Diamond kufanya show Manchester pamoja na London ni mtu ambaye amefanikiwa, kwa sababu japo kuna wabongo bongo wanasema kwamba jamaa alikuwa kama msindikizaji wa show. So mpaka watu wako huko nje wameona kwamba huyu jamaa anahitajika kuja kufanya huko show, kuna mashabiki ambao wanamhitaji, kuna mziki wake huko ambao unasikilizwa, ni jambo ambalo amefanikiwa. Hata kama angeenda kupiga show kwa watu watatu, lakini kwa namna tu ambavyo imetokea mpaka akaenda huko, tunatakiwa tufahamu kwamba jamaa amefanikiwa. So wewe unakuwa na mtazamo gani kuhusiana na namna ambavyo tumeweza kuzungumza kufanikiwa ama kufeli kwa show ya Diamond? Kwa upande huu ambavyo namna ambavyo umenisikiliza, unahisi Diamond amefeli ama amefanikiwa? So mpaka wakati mwingine, unaweza kushuka comment yako hapo. Ciao.